Bana, mara nyingi sana ukiona nimekaa hapa kwenye hili bango kubwa la Bongo5, basi interview yake huwaga sio ya kawaida sana, huwaga ni na vitu very special. Leo tuna ugeni, siwezi kusema ugeni mzito sana, lakini ni ugeni mkubwa. Tuko na Mr. Champagne from Bujumbura, from Burundi. Yuko Tanzania kwa ajili ya mambo mengi yakiwemo mambo ya kimuziki kwa sababu yeye ni msanii, lakini pia na mambo mengine ya kibiashara. You know, jamani, mtu ambaye anafahamika pia kama mfanyabiashara na vitu kama hivyo. So leo tutapiga stori nyingi sana kuhusiana na maisha ya mziki, lakini maisha nje ya mziki au maisha yote kwa ujumla ya Mr. Champagne. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Of course tuko na Mr. Champagne. What's up bro?
Yeah, what's up?
Poa.
Niko poa kabisa.
Bwana, karibu sana Bongo.
Nashukuru sana.
Ninahisi hii ni mara ya kwanza kupiga stori na sisi.
Ya, ni mara ya kwanza pia nashukuru sana, pia nafurahi pia Bongo5 ilikuwa kati ya media kubwa ambazo kwenye ndoto yangu kufanya interview na nyinyi. Unajua tangu zamani sana tunafuatilia Bongo5 Burundi. Ya, na hivi leo nimeshimama kwa mic ya Bongo5, manake Mr. Champagne amekuwa pia tena zaidi. Yeah.
East Africa Star.
Yeah, kweli. Ndio.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Sawa, mimi nisiende mbali sana kwa watu ambao wanakuangalia for the first time, wanakufahamu wengine mitandaoni kama Mr. Champagne, lakini sisi huwaga tunapenda kumuuliza mtu majina ya ubini. Majina ya ubini si kwa Tanzania tunajua kama majina yako halisi. Sasa ukituambia labda majina yako halisi ni Mr. Champagne, ilikujaje? Tutakuwa tumekufahamu profile yako kidogo tu kama Mr. Champagne.
Yeah, Mr. Champagne ni jina yangu ya kisanii, ila jina yangu ambayo nimezaliwa nayo ni Sebastian. Sebastian Mukobelwa. Ya, hiyo Mukobelwa ni Kikongo. Ya, lakini mimi nina uraia wa Burundi. Ya, hiyo Mr. Champagne nikaipendelea kujipatia kama ya kisanii na ndo yenye mimi natembea nako sasa. Yeah.
Kozi limejulikana sana.
Hiyo Mr. Champagne asante.
Very famous.
Pole pole.
Kwa Burundi vipi? Tanzania unafahamika sana, Kenya unafahamika sana. Ukienda kwa Burundi vipi? Inawezekana ndo kawa mtu anayefanya vizuri mitandaoni zaidi, au kuna wapo ambao wako juu yako wanaofanya vizuri mitandaoni?
Hiyo napenda niachie mashabiki. Unajua watu wa dunia unaweza ukasema kwamba nafanya vizuri wakakutusi. Unaelewa eh? Anajua kwamba unafanya vizuri, lakini ukielezea kwamba unafanya vizuri anakutusi. Unaona? Sasa hiyo naachia mashabiki ndio waongee kuhusu hiyo. Kama gisi unavyosema ni Tanzania natembea vizuri, Kenya vizuri, Burundi kwenye naishi sasa fanya vizuri ya tunajitahidi polepole. Ndio.
Sawa. Swali langu la kwanza ambalo nilikuwa nawaza nikikutana na Mr. Champagne nitamuuliza, kwa nini umeamua kuchagua maisha haya?
Nimeamua kuchagua maisha haya, naona kwamba ndio kwenye Mungu aniwekea yani njia yangu. Kumbe zamani nilikuwa nacheza mpira, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba huku kwenye muziki, sometime comedy, kushauri watu kama video, naona ndio kwenye njia niligusa tu hivi na nikaona kwamba vinaenda kabisa. Ndio.
Ulianza kwenye kufanya nini?
Nimeanza na mpira. Ya, baada ya mpira nikaona mpira inakatala, niliwezaga umia. Baada ya hapo nikavitoka. Ya, sasa ndio nikaingia sasa kwenye muziki. Muziki yenyewe nilianza bado niko masomo. Ya, niko nasoma, tunafanya hiyo mashindano ya masomo huko na masomo huko. Nikaona kabisa kwamba nilikuwa tegemeo masomo yetu. Nikasema huko huko nabakia huko.
Sawa. Nilipenda interview yetu tuulizane vitu vya kawaida kwenye maisha ambavyo vipo pia unavipitia na wewe ili wengine pia wajifunze. Mr. Champagne, mimi nataka kukuuliza swali moja. East Africa tu ni mataifa ambayo yanafanya vizuri sana kwenye swala la mitandao. Sasa kwenye TikTok, kwenye Instagram, Facebook, Twitter na popote pale. Kwako wewe umehisi sehemu gani ambapo ukifanya jambo lako la kushauri watu, jambo la kimuziki, unasapotiwa zaidi?
Naweza nikasema kwamba Tanzania, kwanza nyumbani ya Burundi. Ya, pia Tanzania, Congo na Ulaya kule ma Amerika sana sana wale wa tunasema kama français wa réfugiés, wakimbizi walienda kama Amerika kule ma Australia, Canada, ya kule na kuna na watu nikifanya kitu au nikiongea kitu kwamba kinaenda sana, kinaingia kabisa moto. Ndio.
Sawa.
Kujulikana kwako kule, kufanya vizuri kule, umeichukuliaje wewe kama fursa ya kufanikiwa kimaisha, kuwa star mitandaoni?
Kwamba na supportiwaga sometime, unajua nina mashabiki ambao kwanza gari ambayo natembea ni gari ambayo mashabiki wameninunuliaga.
Uchangia ulikuwaje?
Changaga pesa. Yaani ni inspiration ambayo nikuyaga, nikasema kwa nini nafurahisha mashabiki zangu wana enjoy. Nikiamka asubuhi mimi nafikiria nini nitafanya juu au wa enjoy. Unaelewa? Kisha kuna mashabiki ambao wao wakiamka asubuhi kama iko na stress, yeye anaenda kwa Instagram ya Mr Champagne au kwa TikTok ya Mr Champagne juu atoe stress. Yaani yeye na yeye anakoka anapata faida fulani kwangu. Sasa inabidi na mimi nipate faida fulani kutoka kwao. Tuachane na mambo ya YouTube, si wanaenda wananitilia views YouTube. Tunaenda kitu kiko live, kila mtu aone. Nikamwambia mtanunua gari. Walichanga watu wengi wa Ulaya walitiatia pesa, wakatia pesa. Na hivi ni watembelea gari yenye hao wamenunua.
Gari gani?
Hiyo inaitwa Spider. Ndio.
Wow, nice. Kwa Burundi ilikuwa shilingi
Kwa Burundi pesa ya gari hiyo gari. Naweza kusema milioni 20 yo.
Milioni 20 ina maana 22.
20 milioni 20.
20 20. Milioni 20 kwa T shillings.
Hiyo ni English sielewi.
Hiyo ni milioni 20 Tanzania.
Ya Kiburundi. Ndio.
T
Sio ya Tanzania inaweza kuwa milioni 17.
Tanzania, hela ya Tanzania. 17. Kwa tofauti sio kubwa sana.
Ndio. Ya sio kubwa sana.
Na hiyo imechangwa na mashabiki.
Mashabiki ya wanachanga, huyo anatia hiyo, anatia hiyo, anatia hiyo, anatia hiyo, anatia hiyo, anatia, anatia, anatia. Kuzikamata zote hivi juma moja.
Okay.
Gari kanunuliwa.
Sawa.
Yeah.
Kuna kipindi kama miezi miwili, mwezi mmoja ili trend clip ukiwa na Kajala, umempeleka Burundi. Vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa sababu ilisemekana unampenda Kajala. Wengine wanasema anaenda kufanya tangazo, wengine wanasema amepelekwa sio kwenda kufanya nini. Actually hatukupata jibu sahihi. Kajala alikuwa amefuata nini Burundi, na wewe inasemekana ndo ulimpeleka Burundi. Sasa labda tuambie Kajala alifuata nini na kwa nini uliamua Kajala?
Kwanza Mr. Champagne alikuwa anaongea kwenye mtandao, nampenda Kajala na sijaacha kuongea na kusema kwamba mimi nampenda. Na baada ya hapo, unajua Kajala pia na mashabiki wengi Burundi, na ni mwanamke ambaye anafanya vizuri kwenye kazi zake, iko pia na followers nyingi, ni influencer mzuri sana. Sasa unajua iko top sana Burundi, anapendwa sana na watu sana sana sana, ya kila mtu anakuwa na nyota yake. Sasa ilifika hicho kipindi wakati niko naongea sana kwamba nampenda, na ikafika kipindi ambacho wanawake wako na hiyo siku yao wanaita kama leo, sisi tunasema leo Mars, hiyo siku ya wanawake. Sasa ikabidi wanawake wakaanza sumbua kwamba no, hiyo siku tunahitaji paka bwana Mr. Champagne, pambana yako yote Kajala aje. Umeshalalamika kwamba unampenda, umesema yako yote kama yeye Kajala njoo Kajala, Kajala njoo Kajala, Kajala njoo Kajala. Sasa sisi mashabiki tunataka kabisa hiyo siku tunataka tusherekee pamoja na nani? Na Kajala. Yes, Mr. Champagne na gisi anampenda sana Kajala, basi nikapambana yangu yote. Unajua na mimi pia niko na watu ambao wananisimamia, management inaitwa Citizen Corner, ikasimamia hicho kitu. Wakatia pesa, kalipwa milioni nyingi sana.
How much you pay for Kajala?
Kaja Burundi nikampokea, kila kitu kienda fresh. Alikuwa na mashabiki zake hapo, aliongea, kila kitu kilikuwa poa sana tena sana. Yeah.
Ipo kama kesi.
Siwezi nikasema hiyo inakuwa ni naona siri yake ndio yeye hajawahi kuiongelea. Sasa mimi nikianza ongelea sina kwa sasa mimi nakuwa sasa inakuwa
Okay, sawa.
yeah.
Kwa nini wewe kumpenda Kajala imekuja baada ya Harmonize? Na wakati uko na Harmonize ukuwahi kuzungumza, ulikuwa unahofia, au before yeye kuwa na Harmonize ukuwahi kuzungumza? Why baada ya yeye ku break up na Harmonize?
Unaweza ukampenda mtu ukakuwa na mapenzi na mtu, lakini kwa kujilimit, unajua huyu mtu iko mahusiano na mtu fulani. Sasa yuko mahusiano na mtu fulani. Sasa mimi nianze lalamika kwa mitandao, nampenda Kajala, nampenda Kajala, niko na Harmonize, nataka vita na Harmonize.
Elewa ya. Sasa kwa kujilinda pia, kwa kusipotaka matatizo na watu, unajibana bana tu, unapenda unajibana tu, unapenda unaumilia kwa ndani tu. Yani nilikuwa nateseka. Lakini ndio hivyo. Baada ya hapo sasa, wakati waliachana, basi nikasema wazi sasa kama mimi nampendaga, nikaongea kabisa wazi kwamba ewa ni mimi napenda Kajala. Hapakuwa njia ingine ambayo yenye ningepitia emo ili Kajala ajue kama mimi nampenda. Sio kusema sasa ningetoka sasa Burundi nikie kwake koko koko koko. Odi Kajala jambo nakupenda. Ilibidi tu ilibidi niende kwa mitandaoni ndio atanielewa haraka. Yeah.
Umekuja Tanzania, umekutana na Kajala na hata ulimpeleka Burundi. Ulipokutana na Kajala, nini mlizungumza na akakujibu nini?
Nilipokutana na Kajala hatukuongea kwanza mambo mapenzi. Hatukuongea mambo mapenzi. Sasa tuwezi kaongea mambo mapenzi pale juu nishasema tayari kama mimi nampendaga. Unajua kama mimi nampendaga.
Sasa wewe utaenda kwa rais lini wapi?
Unajua kila kitu kinaenda polepole. Unajua hivi kwa sababu kama hivi tuko marafiki. Yeah, sasa tuko marafiki, sasa mimi niko na technique. Unaelewa eh? Tactic, unaelewa? Niko na njia zangu, unaelewa eh? Na hizo njia zenyewe niko nazo, mwe nipe muda tu. Sinishawaambia mimi ndo shemeki wa taifa. Mie ndo shemeki yenu, mie Champagne, shemeji. Juu hivi walikuwa wanaita Papa Kajala. Baba Kajala, Papa Kajala. Yaani mki French tunasema Papa Kajala. Kwa hiyo kwa Kiswahili unasema Baba Kajala, unaelewa? Ndo mimi sasa.
Sasa unajitaje Baba Kajala na Kajala hajakubali?
Hiyo sasa hiyo itabata hiyo ni nyingine watajiuzi, yani hiyo wako wenyewe watasema kama wao hatuko pamoja, yani tuwe pamoja tusiwe pamoja, mimi ndo Baba Kajala. Mwenyewe najua kwa nini nasema hivyo.
Actually mapenzi ya siku hizi ni pesa. Tuambie, una mbinu ya kumwaga hela au zawadi gani, chochote ambacho nimepanga labda ukimfanyia Kajala itakuwa ni moja ya mbinu ya kuendelea kujiweka karibu na Kajala?
Mimi kwanza kwenye mapenzi sitiagi pesa mbele. Unajua, naweza nikasema kwanza watu ambao wanaongea eti Kajala anapenda pesa, anapenda pesa. Mimi naona ni wakosa adabu, wanamkoseaga heshima. Kajala sio mtu ambaye anapenda pesa sana. Kajala kwanza ana pesa zake. Unamuona gani? Unaona? Kuna watu walikuwa wanalalamika eti sijui Harmonize, Kajala sijui alienda juu ya pesa nini na nini na nini.
Gari mbili.
Hivi tuulizane ukweli. Mbele umjue Harmonize, Kajala sikuwa mfahamu nadhani. Alikuwa yuko vizuri. Alafu alikuwa anatoka tena na star mkubwa na alikuwa producer. Sasa kwa nini sasa yeye iko na mtu alikuwa na mtu wa hatari kisha aende tena kwa akasema aenda kwa Harmonize, atataka nini kwa Harmonize? Sio, hakuna vya hatari kwa Harmonize. Kwanza mimi nasema kiufupi, Kajala alikuwa alimuongezea Harmonize nyota fulani. Unaelewa? Yeah, alifika tena alimpush munjia nyingine mwa fulani. Ndio unajua, ndio mimi nakwambia kila siku, ndio mimi nasema kila siku kwamba inawezekana Harmonize kwa Kajala hapakuwa mapenzi, kuna kitu fulani alikuwa anatafuta tu attention, unaelewa? Ndio unajua wakati walikuwa wako na unabaki kuwa na Kajala, unamwona Harmonize anarudia trending sana. Anavuruga sana mjini. Unaelewa eh? Yeah. Sasa mimi naweza nikasema kiufupi, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni kujitolea kwa mtu, kumpenda mtu. Pesa inafuata baadaye. Naweza nikakupatia pesa, mfano leo badada wewe wananisikia, badada wale wanasemaga mnapenda pesa sana, mnifuate kwa vizuri. Badada wewe unasema unapenda pesa, mapenzi pesa pesa pesa, okay sawa. Mimi nakuwa kupatia pesa kila siku, si niko mpenzi wako? Unaumwa, sije hospitali na kutumia pesa. Umepatwa na matatizo ya msiba, si ndio? Siji msibani, mimi natuma pesa, si ndio? Umefanya ajali na gari, siji hospitali, mimi natuma tu pesa. Utafurahi au utafurahi? Utarizika au utarizika? Lazima mwanamke ataumia. Unaelewa? Ndio nakwambia mu mapenzi vyote ni vya muhimu. Muonekano wako, sawa, muda wako, kuwa karibu na mwanamke, si ndio? Na chumbani usiwe mvivu, lakini chumbani we Uko kama wewe unachangamka changamuka, unaelewa unachangamka changamuka unatumia tumia nini ile mchezo wa pweza unaitumia tumia ile. Unaelewa, inakuwa poa. Ile yote ni muhimu, unaona ni muhimu. Ndio maana nakwambia hivi, kama Harmonize na Kajala wameachana, haujui ni nini tu wameachana.
Mchuzi wa pweza.
Mpaka hivi unajua kweli kama waliachana kwa nini? Sasa hakuna mtu ameshajua. Tunasikia tu waliachana. Mpaka hivi hatujajua waliachana kwa nini. Sasa ndio mimi nakwambia sasa mniachie mimi muda. Niko na tactics zangu. Sawa? Mimi niko na tactics zangu na mimi najua Kajala nitamumiliki, tutaishi pamoja, tutapendana. Wale ambao wako wanalalamika, wanasema vya kusema, sawa, hakuna shida. Mimi nawapatia tu macho na nyinyi mnipe macho.
Okay. Mimi nataka kuuliza kimoja Champagne. Huenda pia ukawa huko vizuri kwenye kutekea na vitu kama hivyo. Wewe ulipokuwa unamuona Kajala kwenye mahusiano yake na Harmonize na leo unahisi Kajala alikuwa anakosa nini?
Mimi sijui siri ya ndani na sitaki kuongea vitu ambavyo sijui, unaelewa? Ni kivyangu, kwa fikira zangu naweza nikasema kwamba alikuwa apewi mapenzi ya dhati.
Na Harmonize.
Vyangu ya alikuwa apewi mapenzi ya dhati. Unajua wanakuambia kila siku mtu anaweza kia kukupatia ndio diama hiyo nani hiyo mtu anaweza kukupatia sheni ya oro ya nani ya oro, unasema nini, sheni ya golds, sawa. Mtu anaweza kia akakupa pesa, akakupa hata gari, unaelewa, akakujengea nyumba, lakini mwisho wa siku mkaachana. Lakini mtu anakupatia mapenzi, unakuwa kila siku nyuma ya mgongo wake. Unakuwa maana yani papa, unakuwa kila siku nyuma ya mgongo wake, uko unakimbia tu juu ya ile mapenzi, ile upendo anakupatia.
One question. Ulishawahi kuwa na mahusiano before?
Mimi kupendana kwa miaka yangu yote sasa sipendana.
Jibu swali langu.
Ndio nishawahi pendana.
Hujawahi?
Yeah.
Okay. Kwa nini uliachana na mtu?
Kanivuruga yeye.
Sio mapenzi.
Kanivuruga. Eh?
Sio mapenzi alikuwa hamna.
Sio tatizo mapenzi. Nilikuwa nampatia mapenzi, nampatia kila kitu kinacho kinahitajika. Naweza nikasema kwamba ni familia ndio ilimpeleka, walimtafutia watu nani mboka.
Nini? Mapenzi.
Mboka.
Hela imemata.
Unajua kuna muda fulani familia pia inakuwa inachangia. Kuna mwanamke anaweza kuwa anakupenda sana, lakini familia ikamlazimisha tu awe na fulani. Wewe tunataka fulani, tunataka fulani, unaelewa? Hiyo unajua hii inakuwa iko ya.
Sawa.
Ndio ilitokea mimi.
Okay. Naomba tutoke hapo kidogo. Juzi nimeona Kajala huko Kenya. Hakuna vitu vile vimetokea actually, aliulizwa akasema huko kwenye mahusiano mazito na mwanasiasa. Huenda lile ni jibu kwako. Wewe unampenda? Amekujibu kupitia interview ambayo akaifanya Kenya. Sasa wewe baada ya kuipokea hiyo interview, kauli ya Kajala yupo kwenye mahusiano mazito na mwanasiasa kutoka Kenya, na wewe unampenda, alafu mwanamke anapenda mtu mwingine, kwako umeipokeaje? Na umekuja Tanzania kwa ajili ya Kajala.
Nimeumia sana, unajua. Sitakudanganya. Unampenda mtu, ulishaonesha hisia zako zote, baadaye unasikia mtu yuko mahusiano. Unasikia nilikwambia hapa kama wakati nilikuwa namuona na Harmonize nilikuwa nasikia tu maana yake nataka kufa. Sasa hapa sasa nikisikia tena yuko na mwanasiasa, nimeumia sana. Lakini Simba inaweza ikafunga Yanga leo na Yanga ikamfunga kesho, ndio? Na wanasemaga kwenye maisha usikate tamaa. Mimi nikasema ni kwamba chunga nimwangalie Kajala, nadhani Kajala hapa ataniona fresh. Kajala mie ni mwanaume kama wanaume wengine na nakupenda kiukweli, sio masiara au sio kiki au sio kuongea tu juu ya kuongea, hapana. Kama niko napita mitandaoni, ujue kuna wanawake wengine pia ambao wananitaka, lakini mimi siwataki. Na jinsi ninavyoongea Tayari leo Tanzania nzima nikisalimia tu mwanamke njiani, mambo, ananiambia poa Kajala. Mimi mwanaume naanza Kajala, unaelewa? Yaani kuanzia hapo ujue kama hakuna mwanamke ambaye saizi anaweza kukubali tena kukuwa na champagne juu anaweka kama champagne yake yake uteshamia kwa nani? Kwa Kajala. Sasa Kajala mi ni binadamu, niko na damu na
Bana, mara nyingi sana ukiona nimekaa hapa kwenye hili bango kubwa la Bongo5, basi interview yake huwaga sio ya kawaida sana, huwaga ni na vitu very special. Leo tuna ugeni, siwezi kusema ugeni mzito sana, lakini ni ugeni mkubwa. Tuko na Mr. Champagne from Bujumbura, from Burundi. Yuko Tanzania kwa ajili ya mambo mengi yakiwemo mambo ya kimuziki kwa sababu yeye ni msanii, lakini pia na mambo mengine ya kibiashara. You know, jamani, mtu ambaye anafahamika pia kama mfanyabiashara na vitu kama hivyo. So leo tutapiga stori nyingi sana kuhusiana na maisha ya muziki, lakini maisha nje ya muziki au maisha yote kwa ujumla ya Mr. Champagne. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Of course tuko na Mr. Champagne. What's up bro?
What's up?
Poa.
Niko poa kabisa.
Bwana, karibu sana Bongo.
Nashukuru sana.
Ninahisi hii ni mara ya kwanza kupiga story na sisi.
Ya, ni mara ya kwanza pia nashukuru sana, pia nafurahi pia. Bongo5 ilikuwa kati ya media kubwa ambazo kwenye ndoto yangu kufanya interview na nyinyi. Unajua tangu zamani sana tunafuatilia Bongo5 Burundi. Ya, na hivi leo nimeshimama kwa mic ya Bongo5, manake Mr. Champagne amekuwa pia tena zaidi. Yeah.
East Africa Star.
Yeah, kweli. Ndio.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Sawa, mimi nisiende mbali sana kwa watu ambao wanakuangalia for the first time, wanakufahamu wengine mitandaoni kama Mr. Champagne, lakini sisi huwaga tunapenda kumuuliza mtu majina ya ubini. Majina ya ubini si kwa Tanzania tunajua kama majina yako halisi. Sasa ukituambia labda majina yako halisi ni Mr. Champagne, ilikujaje? Tutakuwa tumekufahamu profile yako kidogo tu kama Mr. Champagne.
Yeah, Mr. Champagne ni jina yangu ya kisanii, ila jina yangu ambayo nimezaliwa nayo ni Sebastian. Sebastian Mukobelwa. Ya, hiyo Mukobelwa ni Kikongo. Ya, lakini mimi nina uraia wa Burundi. Ya, hiyo Mr. Champagne nikaipendelea kujipatia kama ya kisanii na ndo yenye mimi natembea nako sasa. Yeah.
Kozi limejulikana sana.
Hiyo Mr. Champagne asante.
Very famous.
Pole pole.
Kwa Burundi vipi? Tanzania unafahamika sana, Kenya unafahamika sana. Ukienda kwa Burundi vipi? Inawezekana ndo kawa mtu anayefanya vizuri mitandaoni zaidi, au kuna wapo ambao wako juu yako wanaofanya vizuri mitandaoni?
Hiyo napenda niachie mashabiki. Unajua watu wa dunia unaweza ukasema kwamba nafanya vizuri wakakutusi. Unaelewa eh? Anajua kwamba unafanya vizuri, lakini ukielezea kwamba unafanya vizuri anakutusi. Unaona? Sasa hiyo naachia mashabiki ndio waongee kuhusu hiyo. Kama gisi unavyosema ni Tanzania natembea vizuri, Kenya vizuri, Burundi kwenye naishi sasa fanya vizuri ya tunajitahidi polepole. Ndio.
Sawa. Swali langu la kwanza ambalo nilikuwa nawaza nikikutana na Mr. Champagne nitamuuliza, kwa nini umeamua kuchagua maisha haya?
Nimeamua kuchagua maisha haya, naona kwamba ndio kwenye Mungu aniwekea yani njia yangu. Kumbe zamani nilikuwa nacheza mpira, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba huku kwenye muziki, sometime comedy, kushauri watu kama video, naona ndio kwenye njia niligusa tu hivi na nikaona kwamba vinaenda kabisa. Ndio.
Ulianza kwenye kufanya nini?
Nimeanza na mpira. Ya, baada ya mpira nikaona mpira inakatala, niliwezaga umia. Baada ya hapo nikavitoka. Ya, sasa ndio nikaingia sasa kwenye muziki. Muziki yenyewe nilianza bado niko masomo. Ya, niko nasoma, tunafanya hiyo mashindano ya masomo huko na masomo huko. Nikaona kabisa kwamba nilikuwa tegemeo masomo yetu. Nikasema huko huko nabakia huko.
Sawa. Nilipenda interview yetu tuulizane vitu vya kawaida kwenye maisha ambavyo vipo pia unavipitia na wewe ili wengine pia wajifunze. Mr. Champagne, mimi nataka kukuuliza swali moja. East Africa tu ni mataifa ambayo yanafanya vizuri sana kwenye swala la mitandao. Sasa kwenye TikTok, kwenye Instagram, Facebook, Twitter na popote pale. Kwako wewe umehisi sehemu gani ambapo ukifanya jambo lako la kushauri watu, jambo la kimuziki, unasapotiwa zaidi?
Naweza nikasema kwamba Tanzania, Kwanza nyumbani ya Kiburundi, ya pia Tanzania, Congo na Ulaya kule ma Amerika, sana sana wale wa tunawasema kama Français wa refugee, wakimbizi, walienda kama Amerika kule, ma Australia, Canada, ya kule na kuna na watu wengi nikifanya kitu au nikiongea kitu kwamba kinaenda sana, kinaingia kabisa moto. Ndio.
Sawa. Kujulikana kwako kule, kufanya vizuri kule, umeichukuliaje wewe kama fursa ya kufanikiwa kimaisha, kuwa star mitandaoni?
Kwamba na supportiwaga sometime, unajua nina mashabiki ambao kwanza gari ambayo natembea ni gari ambayo mashabiki wameninunuliaga.
Uchangia ulikuwaje?
Changaga pesa. Yani ni inspiration ambayo nikuyaga, nikasema kwa nini nafurahisha mashabiki zangu wana enjoy. Nikiamka asubuhi mimi nafikiria nini nitafanya juu au wa enjoy. Unaelewa? Kisha kuna mashabiki ambao wao wakiamka asubuhi kama iko na stress, yeye anaenda ku Instagram ya Mr Champagne au ku TikTok ya Mr Champagne juu atoe stress. Yaani yeye na yeye anakoka anapata faida fulani kwangu. Sasa inabidi na mimi nipate faida fulani kutoka kwao. Tuachane na mambo ya YouTube, si wanaenda wananitilia views YouTube. Tunaenda kitu kiko live, kila mtu aone. Nikamwambia mtanunua gari. Walichanga watu wengi wa Ulaya walitiatia pesa, wakatia pesa. Na hivi ni watembelea gari yenye hao wamenunua.
Gari gani?
Hiyo inaitwa Spider. Ndio.
Wow, nice. Kwa Burundi ilikuwa shilingi
Kwa Burundi pesa ya gari hiyo gari. Naweza kusema milioni 20 yo.
Milioni 20 ina maana 22.
20, milioni 20.
20 20. Milioni 20 kwa T shillings.
Hiyo ni English sielewi.
Hiyo ni milioni 20 Tanzania.
Ya Kiburundi. Ndio.
T
Sio ya Tanzania inaweza kuwa milioni 17.
Tanzania, hela ya Tanzania. 17. Kwa tofauti sio kubwa sana.
Ndio. Ya sio kubwa sana.
Na hiyo imechangwa na mashabiki.
Mashabiki ya wanachanga, huyo anatia hiyo, anatia hiyo, anatia hiyo, anatia hiyo, anatia hiyo, anatia, anatia, anatia. Kuzikamata zote hivi juma moja.
Okay.
Gari kanunuliwa.
Sawa.
Yeah.
Kuna kipindi kama miezi miwili, mwezi mmoja ili trend clip ukiwa na Kajala, umempeleka Burundi. Vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa sababu ilisemekana unampenda Kajala. Wengine wanasema anaenda kufanya tangazo, wengine wanasema amepelekwa sio kwenda kufanya nini. Actually hatukupata jibu sahihi. Kajala alikuwa amefuata nini Burundi, na wewe inasemekana ndo ulimpeleka Burundi. Sasa labda tuambie Kajala alifuata nini na kwa nini uliamua Kajala?
Kwanza Mr Champagne alikuwa anaongea kwenye mtandao, nampenda Kajala na sijaacha kuongea na kusema kwamba mimi nampenda. Na baada ya hapo, unajua Kajala pia na mashabiki wengi Burundi, na ni mwanamke ambaye anafanya vizuri kwenye kazi zake, iko pia na followers nyingi, ni influencer mzuri sana. Sasa unajua iko top sana Burundi, anapendwa sana na watu sana sana sana, ya kila mtu anakuwa na nyota yake. Sasa ilifika hicho kipindi wakati niko naongea sana kwamba nampenda, na ikafika kipindi ambacho wanawake wako na hiyo siku yao wanaita kama leo, sisi tunasema leo Mars, hiyo siku ya wanawake. Sasa ikabidi wanawake wakaanza sumbua kwamba no, hiyo siku tunahitaji paka bwana Mr Champagne, pambana yako yote Kajala aje. Umeshalalamika kwamba unampenda, umesema yako yote kama yeo Kajala njoo Kajala, Kajala njoo Kajala, Kajala njoo Kajala. Sasa sisi mashabiki tunataka kabisa hiyo siku tunataka tusherekee pamoja na nani? Na Kajala. Yes, Mr Champagne na gisi anampenda sana Kajala, basi nikapambana yangu yote. Unajua na mimi pia niko na watu ambao wananisimamia, management inaitwa Citizen Corner, ikasimamia hicho kitu. Wakatia pesa, kalipwa
Au macho ipe kwa Kajala?
milioni nyingi sana. Kaja Burundi nikampokea, kila kitu kienda fresh. Alikuwa na mashabiki zake hapo, aliongea, kila kitu kilikuwa poa sana tena sana. Yeah.
Ipo kama kesi.
Siwezi nikasema hiyo inakuwa ni naona siri yake yo, yeye hajawahi kuiongelea. Sasa mimi nikianza ongelea sina kwa sasa mimi nakuwa sana inakuwa mimi.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa nini wewe kumpenda Kajala imekuja baada ya Harmonize?
Na wakati uko na Harmonize ukuwahi kuzungumza, ulikuwa unahofia au before yeye kuwa na Harmonize ukuwahi kuzungumza? Why baada ya yeye ku break up na Harmonize?
Unaweza ukampenda mtu ukakuwa na mapenzi na mtu, lakini kwa kujilimit, unajua huyu mtu iko mahusiano na mtu fulani. Sasa yuko mahusiano na mtu fulani. Sasa mimi nianze lalamika kwa mitandao, nampenda Kajala, nampenda Kajala, niko na Harmonize, nataka vita na Harmonize. Elewa ya. Sasa kwa kujilinda pia, kwa kusipotaka matatizo na watu, unajibana bana tu, unapenda unajibana tu. Unapenda unaumilia kwa ndani tu. Yani ilikuwa nateseka. Lakini ndio hivyo. Baada ya hapo sasa, wakati waliachana, basi nikasema wazi sasa kama mimi nampendaga, nikaongea kabisa wazi kwamba yeye ni mimi napenda Kajala. Hapakuwa njia nyingine ambayo yenye ningepitia emo ili Kajala ajue kama mimi nampenda. Sio kusema sasa ningetoka sasa Burundi nikie kwake koko koko koko. Odi Kajala jambo nakupenda. Ilibidi tu ilibidi niende kwa mitandaoni ndio atanielewa haraka. Yeah.
Umekuja Tanzania, umekutana na Kajala na hata ulimpeleka Burundi. Ulipokutana na Kajala, nini mlizungumza na akakujibu nini?
Nilipokutana na Kajala hatukuongea kwanza mambo mapenzi. Hatukuongea mambo mapenzi. Sasa tuwezi kaongea mambo mapenzi pale juu nishasema tayari kama mimi nampendaga. Unajua kama mimi nampendaga.
Sasa wewe utaenda kuraise lini wapi?
Unajua kila kitu kinaenda polepole. Unajua hivi kwa sababu kama hivi tuko marafiki. Yeah, sasa tuko marafiki, sasa mimi niko na technique. Unaelewa eh? Tactic, unaelewa? Niko na njia zangu, unaelewa eh? Na hizo njia zenyewe niko nazo, mwe nipe muda tu. Sinishawaambia mimi ndo shemeki wa taifa. Mie ndo shemeki yenu, mie Champagne, shemeji. Juu hivi walikuwa wanaita Papa Kajala. Baba Kajala, Papa Kajala. Yaani mki French tunasema Papa Kajala. Kwa hiyo kwa Kiswahili unasema Baba Kajala, unaelewa? Ndo mimi sasa.
Sasa unajitaje Baba Kajala na Kajala hajakubali?
Hiyo sasa hiyo itabata, hiyo ni nyingine watajiuri, yani hiyo wako wenyewe watasema kama wao hatuko pamoja, yani tuwe pamoja tusiwe pamoja, mimi ndo Baba Kajala. Mwenyewe najua kwa nini nasema hivyo.
Actually mapenzi ya siku hizi ni pesa. Tuambie, una mbinu ya kumwaga hela au zawadi gani, chochote ambacho nimepanga labda ukimfanyia Kajala itakuwa ni moja ya mbinu ya kuendelea kujiweka karibu na Kajala?
Mimi kwanza kwenye mapenzi sitiagi pesa mbele. Unajua, naweza nikasema kwanza watu ambao wanaongeaga eti Kajala anapenda pesa, anapenda pesa. Mimi naona kama ni wakosa adabu, wanamkoseaga heshima. Kajala sio mtu ambaye anapenda pesa sana. Kajala kwanza ana pesa zake. Unamuona gani? Unaona? Kuna watu walikuwa wanalalamika eti sijui Harmonize, Kajala sijui alienda juu ya pesa nini na nini na nini.
Gari mbili.
Hivi tuulizane ukweli. Mbele umjue Harmonize, Kajala sikuwa mfahamu nadhani. Alikuwa yuko vizuri. Alafu alikuwa anatoka tena na star mkubwa na alikuwa producer. Sasa kwa nini sasa yeye iko na mtu alikuwa na mtu wa hatari kisha aende tena kwa akasema aenda kwa Harmonize, atataka nini kwa Harmonize? Sio, hakuna vya hatari kwa Harmonize. Kwanza mimi nasema kiufupi, Kajala alikuwa alimuongezea Harmonize nyota fulani. Unaelewa? Yeah, alifika tena alimpush munjia nyingine mwa fulani. Ndio unajua, ndio mimi nakwambia kila siku, ndio mimi nasema kila siku kwamba inawezekana Harmonize kwa Kajala hapakuwa mapenzi, kuna kitu fulani alikuwa anatafuta tu attention, unaelewa? Ndio unajua wakati walikuwa wako na unabaki kwa na Kajala, unamwona Harmonize anarudia trending sana. Anavuruga sana mjini. Unaelewa eh? Yeah. Sasa mimi naweza nikasema kiufupi, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni kujitolea kwa mtu, kumpenda mtu. Pesa inafuata baadaye. Naweza nikakupatia pesa, mfano leo badada wewe wananisikia, badada wale wanasemaga mnapenda pesa sana, mnifuate kwa vizuri. Badada wewe unasema unapenda pesa, mapenzi pesa pesa pesa, okay sawa. Mimi nakuwa kupatia pesa kila siku, si niko mpenzi wako? Unaumwa, sije hospitali na kutumia pesa. Umepatwa na matatizo ya msiba, si ndio?
Siji msibani, mimi natuma pesa, si ndio? Umefanya ajali na gari, siji hospitali, mimi natuma tu pesa. Utafurahi au utafurahi? Utarizika au utarizika? Lazima mwanamke ataumia. Unaelewa? Ndio nakwambia mu mapenzi vyote ni vya muhimu. Muonekano wako, sawa, muda wako, kuwa karibu na mwanamke, si ndio? Na chumbani usiwe mvivu, lakini chumbani wewe uko kama wewe unachangamka changamuka, unaelewa unachangamka changamuka, unatumia tumia nini ile mchezo wa pweza unaitumia tumia ile. Unaelewa, inakuwa poa. Ile yote ni muhimu, unaona ni muhimu. Ndio maana nakwambia hivi, kama Harmonize na Kajala wameachana, haujui ni nini tu wameachana.
Mchuzi wa pweza.
Mpaka hivi unajua kweli kama waliachana kwa nini? Sasa hakuna mtu ameshajua. Tunasikia tu waliachana. Mpaka hivi hatujajua waliachana kwa nini. Sasa ndio mimi nakwambia sasa mniachie mimi muda. Niko na tactics zangu. Sawa? Mimi niko na tactics zangu na mimi najua Kajala nitamumiliki, tutaishi pamoja, tutapendana. Wale ambao wako wanalalamika, wanasema vya kusema, sawa, hakuna shida. Mimi nawapatia tu macho na nyinyi mnipe macho.
Okay. Mimi nataka kuuliza kimoja Champagne. Huenda pia ukawa uko vizuri kwenye kutekea na vitu kama hivyo. Wewe ulipokuwa unamuona Kajala kwenye mahusiano yake na Harmonize na leo unahisi Kajala alikuwa anakosa nini?
Mimi sijui siri ya ndani na sitaki kuongea vitu ambavyo sijui, unaelewa? Ni kivyangu, kwa fikira zangu naweza nikasema kwamba alikuwa apewi mapenzi ya dhati.
Na Harmonize.
Vyangu ya alikuwa apewi mapenzi ya dhati. Unajua wanakuambia kila siku mtu anaweza kia kukupatia ndio diama hiyo nani hiyo mtu anaweza kukupatia sheni ya oro ya nani ya oro, unasema nini, sheni ya golds, sawa. Mtu anaweza kia akakupa pesa, akakupa hata gari, unaelewa, akakujengea nyumba, lakini mwisho wa siku mkaachana. Lakini mtu anakupatia mapenzi, unakuwa kila siku nyuma ya mgongo wake. Unakuwa maana yani papa, unakuwa kila siku nyuma ya mgongo wake, uko unakimbia tu juu ya ile mapenzi, ile upendo anakupatia.
One question. Ulishawahi kuwa na mahusiano before?
Mimi kupendana kwa miaka yangu yote sasa sipendana.
Jibu swali langu.
Ndio nishawahi pendana.
Hujawahi?
Yeah.
Okay. Kwa nini uliachana na mtu?
Kanivuruga yeye.
Sio mapenzi.
Kanivuruga. Eh?
Sio mapenzi alikuwa hamna.
Sio tatizo mapenzi. Nilikuwa nampatia mapenzi, nampatia kila kitu kinacho kinahitajika. Naweza nikasema kwamba ni familia ndio ilimpeleka, walimtafutia watu nani mboka.
Nini? Mapenzi.
Mboka.
Hela imemata.
Najua kuna muda fulani familia pia inakuwa inachangia. Kuna mwanamke anaweza kuwa anakupenda sana, lakini familia ikamlazimisha tu awe na fulani, wewe tunataka fulani, tunataka fulani, unaelewa? Hiyo unajua hii inakuwa iko ya ndio ilitokea mimi.
Sawa. Okay. Naomba tutoke hapo kidogo. Juzi nimeona Kajala huko Kenya. Hakuna vitu vile vimetokea actually. Aliulizwa akasema huko kwenye mahusiano mazito na mwanasiasa. Huenda lile ni jibu kwako. Wewe unampenda? Amekujibu kupitia interview ambayo akaifanya Kenya. Sasa wewe baada ya kuipokea hiyo interview, kauli ya Kajala yupo kwenye mahusiano mazito na mwanasiasa kutoka Kenya, na wewe unampenda, alafu mwanamke anapenda mtu mwingine. Yes, tuko mwishoni kwenye interview yetu na Mr. Champagne. Champagne kwa Kiswahili, lakini kwa kutamka unaita Mr. Champagne. Of course niliona clip moja ulikuwa karibu sana na mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza, is that right? Niliona mlikuwa kama mko live na nini, baadhi ya wachezaji na watu maarufu maarufu wa kule kwenu. Nataka kujua ukaribu wako na Saido ukoje na ilikuwaje mkamiti na mkafahamiana.
Yeah, Saido ni kwanza ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, timu yetu ya. Kisha kuachana na hayo, Saido ni brother. Nikisema brother maana yake kaka, si ndio? Sio tu kusema hapa kwa naanza kucheza Yanga kaingia Msimba, hapana. Toka kitambo. Kuna nyimbo zangu za zamani sijakuwa hata na jina ambayo niko nayo leo. Na namtaja na mkono mtaja ndani na mtaja, yani ndio mnasemaga na mtaja Emo na tuko marafiki. Ya, na ni mtu ambaye anakuwa na pia anatia nguvu.
Kazi zangu. Ya, anatia nguvu kwenye kazi zangu. Ni mtu mzuri kisi unamuona hapo. Mpole, mzuri, alafu ana roho ya kusaidia. Ya, naweza nikasema pia Mungu tu amsaidie aendelee na kazi zake na aendelee kutia tu nguvu kazi zake, na sisahau kwamba timu ya taifa tunamtegemea sana.
Wewe wago na unahama na timu akihama au wewe kuna timu yako unashabikia taifa?
Kiama na mimi naama, kiama na mimi naama.
Oh, zamani ulikuwa Yanga.
Mimi niko Simba. Yaani ndio kiama na ama. Yaani mimi hakuna ushabiki wa Simba au Yanga. Mimi ni shabiki wa Saido. Yaani Saido akikuwa Yanga, niko Yanga. Akienda Simba, niko Simba. Yeah. Yeah.
Labda Mr. Champagne, kwa kumaliza malizia, kwa watu ambao hawajausikiliza wimbo wa Kajala, unaweza ukawapa kionjo, ukawaimbia mistari kidogo tu, ukamlilia mtoto mzuri Kajala.
Aiye Kajala e, Kajala Kajala we. Ah, nakupenda Kajala we. Hey. Ah, muzuri sana Kajala mama. Ah, wanidatisha Kajala we. I like the way you move, you drive me crazy. I like the way you smile, my baby face. Please, I love me, you call you my baby. Wafunge vidomodomo washenzi shenzi. Ulipo tukomenti wakaona aibu, wakawa na maswali yasiyo na majibu. Aiye Kajala e, niruhusu nikuvishe pete. Aiye Kajala e, nakupenda zaidi ya konde. Kajala Kajala we. Oh, Kajala Masanja, mama ya Paula, mwanamke mzuri sana. Hivi najiulizaga Kajala, siku Mungu alikuumba, inawezekana alipumzikaga kwanza. Juu muonekano wako tu unatisha. Uko na macho mazuri kama ya Cleopatra. Midomo mzuri, sawa, kama ya Angelina Jolie. Sawa, unavaaka vizuri kama Rihanna. Una shape nzuri kama ya Kim Kardashian. Kwanza unamuzidi Kim Kardashian hapa na Ulaya. Kajala, hivi kweli unaendaka chooni kweli? Sidhani. Yaani ulizaa mtoto kwanza, mtoto wako toka leo usikuwe namuita Paula, ukamuita Maziwa. Mtoto wako ni maziwa. Kajala, Mungu akupatie maisha marefu na aendelee kukulinda na ubaki na roho nzuri uko nayo. On est ensemble. Unikubali, unipende. Unipende na kupatia mapenzi ya kweli kuzidi ya Mkenya. Kuzidi ya Mkenya.
Yes bwana, tulikuwa na Mr. Champagne from Bujumbura, Burundi. Yuko Tanzania na of course akiwa Tanzania ni nyumbani kwao tu, kwa sababu wote ni Afrika Mashariki, na ndio maana akija Tanzania anakuwa yuko free sana, anakuwa na amani, anakuwa salama, anafanya media tour bila shida yoyote. Kwa hiyo welcome tena Tanzania mzee wangu, na sisi I think tunakuja Burundi kuwapa hai.
Asante sana Watanzania, mimi nawapenda sana Watanzania, nina mapenzi kubwa sana na nyinyi. Nampenda mtoto wenu pia, nimekia shoot video kwenu na nawapenda sana kwamba Watanzania mko wazalendo, yani mna roho pia ya upendo, hafu napenda mnachangamuka yani. Afu badada yenu napenda sana wadada wa Tanzania wako na shape nzuri, afu wako na wanaongea sauti nzuri. Mambo vipi? Poa. Unaona hiyo kama ukiongea vile Warundi nao wanaongea fresh, lakini sasa hiyo Kiswahili yenu napenda Kiswahili mnakichonga.
Burundi wanaongea.
Na kisikia kiko soft Mambo. Sasa wadada wa Tanzania sasa mara nyingi wadada wa Tanzania kama akiongea tu hata kusema mambo, mimi naambia poa, kwa poa. Yaani hiyo inakuwa inanigusa sana. Badada ba Tanzania mimi nawapendaga sana. Lakini sawa, mimi napenda badada ba Tanzania wale ambao hawaombi pesa sana. Unaelewa? Msikuwa na lomba lomba mi pesa.
Shukrani sana, tulikuwa na Mr. Champagne, mimi Elmando kutoka Bongo5, nyuma ya kamera ni Samir. Chao, tukutane tena next time kwa ajili ya mahojiano mengine. Asante.